Bwana, nikukaribishe tena mtazamaji wa Big Talent TZ kuendelea kujifunza masuala ya website, masuala ya application, masuala ya simu pamoja na masuala ya YouTube na kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuambie tu simu yako inakula data kupita kiasi. Umejaribu kuweka setting mbalimbali lakini bado application zinaendelea kula data. Kuna njia mbili za kufanya. Njia ya kwanza ni ile ambayo tunashauriwa kuitumia hata kama sio mtaalamu sana wa kutumia simu yako, basi unaweza ukaiweka hiyo option ya kwanza ambayo utaingia katika setting ya simu yako, utakuja mpaka sehemu ya network and internet, hapo utabonyeza. Utakuja sehemu ambayo inasema data usage, bonyeza sehemu hiyo hapo, na kisha utaenda mpaka sehemu ambayo imeandikwa data saver. Ingia hapo, utakuta sehemu hiyo ipo off, iweke on. Utakapoweka on, basi data katika simu yako itakuwa iko limited. Endapo utaonekana unatumia data nyingi, itakuwa inakwambia unatumia data nyingi na itakuwa ina save matumizi yako ya data. Sehemu nyingine ambayo hii ni maalum kwa application zote ambazo zinatoka katika Play Store. Utaingia katika Play Store application yako. Baada ya kuingia katika Play Store application, nenda katika kipicha chako hapa ambako sehemu inayokuambia option ya hiyo Play Store. Baada ya kuingia sehemu hiyo hapo, utashuka kidogo, utaenda mpaka sehemu ya setting, bonyeza. Baada ya kuingia sehemu ya setting, njoo mpaka sehemu hapo ambayo imeandikwa network and preference, bonyeza hapo. Utakapobonyeza hapa, utaona katika sehemu hapa inakwambia auto update apps. Hapa sasa hivi application zitakuwa zina update zenyewe kama hujaweka hii setting. Utabonyeza eneo hilo hapo. Baada ya kubonyeza hapo, kama itakuwa imejiweka sehemu ambayo inasema update with limited amount of data, hii sehemu hii hapa, hakikisha hii sehemu unaitoa. Kama mimi nilishaitoa muda mrefu tu, nimeweka update over wifi only, nimeweka over wifi only, na ndipo sehemu ambapo wewe unahitajika uiweke. Utabonyeza eneo hili hapa na usiweke sehemu hii hapa ambayo inasema update with limited amount of mobile data. Hii sehemu itakuwa inamaliza hiyo data yako endapo itakuwa ipo on. Kwa hiyo itakuwa ni njia ambayo inakusaidia wewe kuondoa matumizi yako ya data kwa kiasi kikubwa endapo utakuwa unatumia application hizo kutoka Play Store na matumizi mengine ambayo utakuwa unatumia kuingia katika website mbalimbali, Chrome na sehemu nyingine. Yes, nimekuelekeza mtazamaji wa Big Talent kwa siku ya leo, nadhani utakuwa umeenjoy. Endelea kufuatilia Big Talent, usiache kusubscribe. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius. Tukutane baadaye.